Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Mimi nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Yesu,
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Baba yangu mimi
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Mimi nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Haleluya.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Mimi nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Haleluya.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Yesu,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Haleluya.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Mimi nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Haleluya.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Karibuni sana katika ibada, karibuni katika ibada ya siku ya leo, siku ya Sunday, siku ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Karibuni sana watu wa Mungu, tuweze kuanza ibada sisi sote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unafika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, wanasema ya kwamba mimina moyo wako mbele za Yesu Kristo na unene na Yesu Kristo, sababu yuko hapa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa mengine wanasema uwepo wake unakuwa mwingi mpaka nauliza Mungu, hizi nguvu zote nazitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi nguvu zote nazitoa. Ambaye uko na matatizo yako, toka nyumbani, fika kwenye madhabahu haya, fika hapa kanisani, fika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Yesu akuondolee matatizo yako bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakusafisha bure, uwepo wake ukiwa mwingi, masaa mengi wanaishiwa na la kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakosa maneno ya kumwambia Mungu kwa nguvu zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona mara nyingi, nimemwona Yesu Kristo huyu akiwa amejaa kwenye uwanja huu, akiwa amejaza dhahabu yake hapa, damu yake, dhahabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango ya kwamba nashangaa na namuuliza Mungu, jamani, hizi nguvu zote wako wapi? Waje waokote hizi nguvu, angalau wasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliye nyumbani, toka nyumbani kwa YouTube, fika hapa usaidike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umuone Yesu. Wakati mwingine nguvu za Mungu zinakuwa nyingi kwangu mpaka najikuta machozi yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sijui zitaenda wapi. Katika YouTube watu wamekuwa wakipata hizi ibada na wamekuwa wakisaidika hapo katika YouTube. Hapo hapo kwa hizo video tu wanawatch wanasaidika hapo. Siku ya Wednesday kijana fulani alipigia Wednesday ama ni Thursday, ako Kibwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia ya kwamba kifua chake kilikuwa kimefungana, Hawezi akafanya kitu na akimeza dawa akipona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaingia katika YouTube akafuatilia ibada zenye tulikuwa tunafanya za meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua kitu ambacho aliandaa akatumia kama damu ya Yesu na akachukua kama mwili wa Yesu Kristo na akafata vile ninasema, ni katika YouTube, ni kitu ambacho tulikuwa tunarekodi tunaweka pale, na ule mtu akalala vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Saturday tukiangukia Sunday wiki iliyopita. Watu wanapona kwa YouTube kupitia kwa hizo videos. Hivyo hivyo, sababu wanasema kwamba Mungu hana umbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala Mungu ile wakati utaangalia hizo vitu ziko hai, zitakusaidia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umeamka usiku wa manane, wewe unaumwa nani wapi, tumia fuata hizo vitu zitakuponya hapo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hai, wala nguvu zake hazipungui kwa sababu ilifanywa jana na iko leo. Iko hai milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milele iko hai. Wewe ambaye uko na matatizo yako, ambaye unapitia makali na machungu, sikia, hata hapo kupitia katika YouTube Mungu atakuponya vile vile. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukifuatilia hizo ibada, yule mtoto alipona hivyo kifua chake na akalala vizuri. Ni kitu gani ambacho kinakutesa? Ni magonjwa gani ambayo uko nayo? Ni mzigo gani ambao umeubeba? Uliambiwa nini na daktari ya kwamba wewe umefika mahali unasema ya kwamba pale nimefika, ninajua ya kwamba siwezi. Na mimi nitakwambia ya kwamba sikia, kama unajua uliambiwa ya kwamba hautaweza kuishi, magonjwa yamepatikana ndani yako, uvimbe umepatikana ndani yako, umepatikana uko na kansa, sikia na mimi nikwambie kitu kimoja, hiyo ni roho tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisikiza hizi ibada au anafundisha ya kwamba mwanadamu si mwili, si mwanadamu, ni roho hiyo ndani yake, ni roho ambaye amemvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo roho iking'olewa na roho wa Mungu mkubwa, unakuwa salama na unakuwa na usalama na unapona hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani sana watu wa Mungu tuweze kumwabudu Yesu Kristo. Karibuni katika YouTube. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ni za Yesu Kristo. Na usiniulize kwa nini nahubiri hapa chini leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa chini, nimetoka kwa madhabahu. Niko chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Sababu naijua mimi. Hapa ndipo nafaa kuwa nasimama kwa sababu nahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu haya alikuwa anasema ya kwamba ni ya Mungu. Amen.
Amen.
Na yeye ndiyo mwelekezi wangu. Wakati wote na kila saa, kila dakika na kila sekunde. Yeye ndiye. Amen.
Amen.
Nafaa nikuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wangu wa kulia, hapo ndipo podium yangu inafaa iwe imesimama. Amen.
Amen.
Nafaa niwe na watu wagonjwa pande hii, huu mkono wangu. Amen.
Amen.
Wako wapi? Uko hapo nyumbani. Nimetenga pale pako pa kukaa hapa, sio mimi nimetenga. Yesu amenionyesha wagonjwa ni wakae pande gani, vyombo ni vikae pande gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko hapa. Kwani ni wewe unaniambia? Si mimi ndio nakwambia. Wewe ni mimi nakwambia. Amen.
Amen.
Wewe njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuketi hapa, kwa kukanyaga uwanja huu, anasema kwamba utapona hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wewe mwamuzi. Sio wewe mwamuzi. Wewe yako toka huko uliko na matatizo yako niletee hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niletee matatizo yako hapa. Leo nikawa nimeamka jamani, na nguvu za Mungu ziko nyingi mpaka nasikia inatetemeka kwa nguvu za Mungu ndani yangu. Nikauliza jamani, tulikuwa hapa na kesha jana. Jana nilikuwa nahubiri mahali inaitwa Korompoi Shopping Center. Na nilipotoka kuhubiri Korompoi Shopping Center, nitoka kule katika ile market saa 2:30. So mimi nikiwa nje sitaki kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa sitaki kutoka. Nikitoka mimi ni kama ile ndege alikuwa amekiota ambaye amejua amepata mabawa. Amen.
Amen.
Akienda ameenda, akienda hautampata tena kwa hiyo kiota. Amen.
Amen.
Mimi nikitoka nje na hiyo spika yangu niende kule nje, naweza nikaongea ifike saa 6 na nikuje ukuje na niko na naongea. Nikatoka huko saa 2:30 Nikafika, nikapumzika saa 4:30, saa 5 nilikuwa hapa. Nikafanya kesha, tukawa na kesha hapa. Tukakesha. Kabla kukesha sauti imeenda. Nikawa sina sauti hata kidogo. Nikaambiwa na Mungu, jamaa zaenda kupumzika. Amen.
Amen.
Nilipoenda nikapumzika masaa mawili. Nikaamka sauti yangu siko sawa. Si ninahubiri Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Si anajua niko na ibada leo, si ndio?
Amen.
Na lazima niifanye sababu ni yake. Akaregesha tu na niko sawa kabisa. Amen.
Amen.
Kazi ya Yesu Kristo yeye ndio ifanya akiwa ndani yako. Amen.
Amen.
Natamani sana tuweze kuabudu Yesu Kristo hata kwa masaa yetu. Watu wa Mungu, karibuni katika ibada.
Amen.
Karibu katika ibada. Hatujaenda live lakini tunatumia nini? Microphone. Msiulize kwa nini sio live. Stima hatujaweka. Tukiweka stima itakuwa live. Amen.
Amen.
Na itakuwa hivi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote ni mipango ya Yesu Kristo mwenye madhabahu. Amen.
Amen.
Yeye ndiye mwelekezi. Karibuni sana. Ambao wanafuatilia ibada hizi, hata wakati unaenda kuipata hiyo clip nimeweka hapo, iko hai. Pata tu, fanya vile tunakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Mapenzi yako na yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni,
Yako yatimizwe. Mwenye uhai wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba wetu
wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako na yatimizwe.
Baba yetu
wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mwenye nguvu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu
wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako mwenye nguvu, mapenzi yako
yatimizwe.
Mwenye uwezo Baba yetu, mapenzi yako Mwenye nguvu Yesu wetu, mapenzi yako mwenye uhai Baba yetu, mapenzi yako mwenye nguvu zote Baba yangu, mapenzi yako nguvu zako mwenye uwezo, mapenzi yako mwenye uhai Yesu wetu, mapenzi yako uhai wetu, nguvu zangu, mapenzi yako mwenye uwezo wote Baba yetu, mapenzi yako ukiponya Yesu wetu, mapenzi yako mwenye nguvu zote Baba yetu, mapenzi yako mwenye uhai Yesu wetu, mapenzi yako Baba yetu mwenye nguvu, mapenzi yako unatuponya Baba, mapenzi yako mwenye nguvu, mapenzi yako Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako ukitimiza.
Baba yetu
wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako Yesu, mapenzi yako madhabahuni, mapenzi yako ukitimiza Baba, mapenzi yako ukifungua Yesu watu wako yakimbilia, mapenzi yako kwa nguvu zako ukituponya Yesu, nguvu zako madhabahuni Yesu, uwezo wako Yesu wa kipekee madhabahuni Yesu, ukifufua Baba, ukiponya watu wako kwa nguvu zako Yesu wetu, wapewa Yesu, wapewa Yesu yatimize.
Baba yetu
wa mbinguni, mapenzi yako Kwa watu wako, mapenzi yako Kwa wana wetu, mapenzi yako Yesu, familia zetu, mapenzi yako mwenye nguvu, mapenzi yako Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
yatimizwe. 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 Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi.
Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Ah, jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi.
Jina,
Jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu, nitamkapo
jina hilo, ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo,
ngome lingine sina.
Ah, jina, jina, ni jina la ponya, jina, jina la ondoa laana, jina, jina la kuponda mauti, jina, jina, jina la ufufuo, jina, jina linakomboa. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina mimi. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Jina, jina, Jina la Yesu,
Haleluya. Jina, jina,
jina la Yesu,
nitamkapo
jina hilo,
ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine Ah, ili jina la Yesu ni lenye uhai, ili jina la Yesu linakomboa, ili jina la Yesu lenye mamlaka, ili jina la Yesu laregesha mifupa, ili jina la Yesu laondoa laana, ili jina la Yesu linakomboa.
lingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Yesu.
Jina, jina, jina la Yesu, jina, jina,
Jina la Yesu nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Jina, jina la Yesu lenye uwezo wote, ili jina la Yesu linatawala. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina.
Jina, jina,
Litia hilo jina la Tamka hilo jina lenye uhai.
Yesu, jina, Jina la Yesu nitamkapo
Ni jina la urejesho, Ni jina lenye nguvu tele, ni jina la uhai, ni jina lenye mamlaka, ni jina tawala, jina juu ya majina yote chini ya jua.
ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome lingine sina. Nitamkapo jina hilo,
Ni jina ambayo haiwezi likalinganishwa na majina, liko juu ya majina yote.
jina, jina, jina la Yesu litamkwapo jina hilo, ngome lingine sina.
Hilo jina la uhai, hilo jina, hilo jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu.
Litamkwapo jina hilo, ngome lingine sina. Jina, jina la Yesu, jina, jina, jina la Yesu litamkwapo jina hilo, ngome lingine sina. Litamkwapo jina hilo, ngome lingine sina.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Yesu hayaweza.
Bwana yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza yale asiyoyaweza mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yaweza Bwana yale yamenishinda, nimemwambia Baba na ametenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Bwana yale yamenishinda, nimemwambia na ametenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana ni yapi yamekushinda? Mugeukie, mwambie Yesu.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale yamekushinda, mwambie Baba yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza Yesu hayaweza.
Yaliyo Bwana ni yapi yamekushinda? Mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Yesu hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale usiyoyaweza mwambie Yesu natatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale usiyoyaweza mwambie Yesu atatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Ni yapi ambayo unapitia kwako yanakaa yale nisiyoyaweza Baba hayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale usiyoyaweza Yesu hayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Nisiyoyaweza Bwana yale usiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale yamekushinda mugeukie, mwambie Yesu.
Yale nisiyoyaweza Bwana hayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Baba yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza
Ikiwa
Ni familia yako, hebu mwambie Yesu.
Ayaweza.
Ikiwa ni watoto wako, hebu mwambie Yesu tu. Ikiwa ni kazi yako, hebu mwambie Yesu. Ikiwa ni kuhusu biashara yako, hebu mwambie Yesu.
Nisiyoweza Bwana ayaweza.
Mwambie Yesu, mgeukie Yesu tu na mwambie yote. Baba anasikia, masikio yake ameyafungua na mbingu ameifungua, tayari kubeba mizigo yetu, tayari kubeba matatizo yetu.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yesu yuko hapa.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoyajua Bwana anijulisha.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda Yesu anatenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale nisiyoweza Baba anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Haijalishi unapitia nini, mwamini Yesu Kristo tu, mwamini Yesu madhabahuni pake, mwamini Yesu hata katika YouTube, mwanao katika hospitali atapona vile vile. In the mighty name of Jesus, na utaishi.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Ishi na mwanao, hakuna mauti ya watu wawili katika boma moja, katika jina la Yesu Kristo.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda Baba yangu nafanya.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia na ametenda.
Yale nisiyoyaweza Bwana ayaweza.
Wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi,
Bila wewe Bwana mimi bila wewe Bwana mimi siwezi.
bila wewe Rabi mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi, kwa kazi yako Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana,
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
bila wewe Bwana
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
kwa huduma yako Yesu mimi siwezi, bila wewe Yesu mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi, kwa huduma yako Yesu yangu mimi siwezi, mwelekezi wangu mimi siwezi, Yesu wewe Bwana mimi siwezi, bila wewe Bwana mimi, watoto wangu Baba mimi siwezi, bila
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Mimi siwezi bila wewe Bwana.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Umejaribu mangapi mtu wa Mungu yamekushinda peke yako?
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Ni mengi ambayo umejaribu kwa nguvu zako imekushinda. Ni mengi hapa chini ya jua umejaribu imekushinda. Umejaribu mangapi kwa ajili ya watoto wako imekushinda. Umejaribu mangapi katika biashara ngapi umefungua zinaanguka tu. Hawezi chochote bila nguvu za Mungu, bila kumuhusisha Yesu.
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Na Ana akajaribu kumungojea Mungu na akatolewa dhabihu yake na mumewe Elkana, lakini alichoka na hali yake, alichoka na kuchekelewa na Penina mke mwenza, akachoka na ambacho kiliokuwa kinamkula.
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Ndoto mbaya ni zako, wateseka peke yako. Husisha Yesu, husisha Mungu katika hali yako. Magonjwa yanayokutafuna utamwambia nani wewe? Muhusishe Yesu moja kwa moja na yeye atafanya ndani yako.
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Yesu amekuondolea mauti. Yesu amekuponya na magonjwa ya mauti. Yesu amekupa uhai wa bure. Utamulipa Mungu kitu gani kwa zawadi yako ya uhai?
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Utamulipa Mungu nini kwa ulinzi? Utamulipa Mungu nini? Utamupa Mungu zawadi gani kama sio maabudu?
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Mwabudu Yesu katika roho na kweli. Yuko hapa anapenda maabudu. Mbingu inaabudu na anga mikumbo, na wasiponiabudu katika roho na kweli, nitayainua mawe yaniabudu, nitainua michanga ya ulimwengu iniabudu, nitawapa wanyama vinywa na sauti waniabudu, ndege wa angani watamwabudu Mungu.
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Fungua kinywa chako mwabudu Yesu, hata kwa zawadi yao,
Bila wewe Bwana mimi siwezi. Bila wewe Bwana mimi siwezi.
kwa ulinzi Yesu ambaye amekupa, kwa afya, kwa familia yako, wewe haujazika. Yesu amekuepusha na mauti, hauna ajali.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Yesu amekulinda, uko na uzima, viungo vyako viko salama tu.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Utamulipa Mungu kitu gani? Utamulipa Mungu nini? Hebu mwambie Yesu Kristo hata shukrani kwa uhai wa bure.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Mwambie Yesu Kristo shukrani.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Maabudu ni ya Yesu, maabudu ni ya Yesu Kristo, maabudu ni ya Yesu. Ndio Mungu, fungua kinywa chako popote pale ulipo, unene na Yesu masaa na isije ikachukua muda, kwa sababu Mungu yuko hapa.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Usije ukafunga moyo wako. Kinachokutafuna kinakutafuna peke yako. Roho ambayo imetumwa kwako, ndoto mbaya ambazo unaota uko peke yako tu, mwenzako wa ndoa hata ajui, rafiki yako hata ajui, mtoto wako hawezi akakuelewa.
Bila wewe Bwana mimi siwezi.
Lakini masaa haya, fungua kinywa chako na unene na Yesu Kristo. Hata Bwana Yesu ni kwa sababu ya kwa zawadi ya uhai tu. Hebu fungua kinywa chako na mshukuru huyu Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa
Amekupatia ulinzi wake wa bure madhabahuni, amekupa kinywa chako, amekipa nguvu, unaweza ukanena na yeye.
Yesu, nakushukuru Baba Mtakatifu Bwana Yesu, nakushukuru
Kuna ambao wako na kansa ya kinywa, wengine wako na kansa ya koo, hawezi wakamwabudu Yesu, hawezi wakamwimbia Yesu Kristo, hawezi wakamwabudu masaa haya, lakini wewe uko na uzima wa milele.
Yesu, nakushukuru
Bwana Yesu amekupa uhai na uzima, amekuepusha na magonjwa ya koo, amekuepusha na magonjwa ya mapafu, amekuondolea mauti. Uko kwenye madhabahu yake. Fungua kinywa chako na mwambie Yesu Kristo ni asante kwa zawadi haya. Fungua kinywa chako na mwambie Yesu Kristo ni asante. Masaa na majira haya ni yake. Yuko hapa, yuko hapa madhabahuni.
Baba anatamani uende naye masaa haya kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu ulikuja hapa duniani ukashike mwili, ukavaa mwili, ukatoka ukaenda mbinguni, na uliyeketi Yesu kwa mkono wa kuume wa Baba yako Yesu wangu.
Amekuepusha na uchafu wote ulimwengu, amekuepusha na mauti katika barabara. Hakuna ajali kwenu wala hakuna mauti. Yesu ikiwa amewasafishia barabara zenu na njia zenu zote zinawaka kwa mwanga wa uhai, na moto wa Yesu Kristo unawaka ndani yenu.
Yesu nakushukuru kwa kunipatia mke, nakushukuru kwa kunipatia afya nzuri, nakushukuru Yesu kwa kuniwezesha kufanya yote yenye ninayotaka kufanya.
Baba, utampa Mungu nini? Mtu wa Mungu utampa Yesu Kristo kitu gani? Fungua kinywa chako na mwambie Yesu Kristo hata ni asante kwa zawadi ya uhai, kwa kivuli chake ambacho ameweka juu yenu.
Nilikuwa nimefika mwisho Yesu, lakini ukabadilisha maisha yangu. Yesu ukanipatia maisha mapya.
Mwambie Yesu ni asante tu kwa zawadi ya uhai.
Yesu wakati mwingine ninasamehe, ninakueleza Yesu ya kwamba hautendi kwa wakati wangu, lakini wewe ulijua ya kwamba wakati wako ndio mzuri, kwamba ninafaa ningoje wakati wako.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya amejawa na uzuri na wema. Amba mwambie Yesu Kristo hata ni asante Bwana Yesu kwa kuwa amelinda familia yako tu, kwa kuwa ametulinda na uchafu wote wa mwili, uchafu wote na kawaida wote Yesu ameuondoa. Na ya saa ya Bwana Yesu madhabahuni pake, nena na yeye masaa ya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu nakushukuru masaa haya kwa sababu ya yote yenye umenipatia.
Uwe kama hana uchoke na hali yako, na mwambie Yesu Kristo yote madhabahuni pake.
Umefungulia milango iliyokuwa imefungwa, umefungulia njia zote zilizokuwa zimefungwa.
Alichoka na hali yake alipochekelewa, alichoka na kuchekelewa na Penina na wake wenzake, lakini akajipeleka kwa madhabahu mahali Mungu alikuwa, kwa madhabahu ya Eli, na akamwambia Mungu madhabahuni, Baba sikia kilio chako, Baba sikia kilio chako masaa, Baba sikia kilio chako na mapito yako aweze kuyapanguza, akupanguze machozi, anyoshe njia zako na uhai wake, akulinda na yote yasiyofaa, akuondolee yote mapigo, akuondolee yote matatizo ya moyo wako, akupe kazi usiye na kazi, afungue njia zako za kimaisha, akufungulie kazi, akupe kibali popote uendapo kukubalike.
Yesu umenena kwa utaratibu wako. Yesu unatenda kwa wema wako, unatenda kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa sababu ya yote yenye umetenda. Umepita mbele yangu Yesu unisamehe dhambi zangu katika jina lako Yesu. Yesu, jina lako ni kiti cha ufalme wako ufike hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni. Yesu, unatuambia ya kwamba tunahitaji mali yako wala kukutukuza. Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha kupata maneno yenye unayosema.
Akimekuondolea mauti, amekuondolea magonjwa. Huyu Bwana Yesu ni wa maajabu.
Yesu, nakushukuru Yesu kwa kutufundisha Yesu, kutusikia Yesu, kutufundisha Yesu, kusikia kutoka kwako Yesu, kutupatia maneno yenye yako na uzima, maneno ninayonena Yesu ikawe ikawe hai kwa maneno yote ninayonena katika jina la Yesu Kristo.
Umshukuru Mungu chote kwa kinywa chako, mwambie Yesu ni asante kwa nguvu zake za kipekee. Fungua kinywa chako, mwambie Yesu Kristo anasikia kutoka ndani ya mioyo yetu. Oh, Yesu amejawa na nguvu tele. Uwepo wake madhabahuni pake unatosha. Uhai wake unatosha katika maisha ya kila mmoja.
Uinuliwe Yesu juu mbinguni na ufike ufalme wako ufike hapa Yesu. Yesu, nakushukuru kwa ufalme wa kwa maisha yetu. Yesu, nakushukuru kutubadilishia maisha.
Katika jina la Yesu
Yesu, nakushukuru kwa kutupatia madhabahu.
Mapito yako ni mapito yako ni yako, mapito yako ni yako.
Yesu, Yesu alipokuwa kwao alifundisha, alinena kwa sinagogi, lakini walimkataa Yesu. Yesu, nakushukuru kwa kushukisha madhabahu ya ulimwengu, ukaweka nguvu zako Yesu, na ukatupatia Yesu mabadiliko, ukatupatia baraka zako kupitia kwa hayo madhabahu, ukatupatia nyota zetu kutoka kwa hayo madhabahu, ukatupatia kazi tunazofanya kupitia kwa hayo madhabahu. Tulikuwa tumefika mwisho Yesu, ukatubadilishia Yesu, ukatupatia mwanzo mpya Yesu. Naomba ukatawale kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Mbingu imefunguka ni kwa ajili ya watu wa Mungu, ni kwa ajili ya Yesu.
Mwanzo wetu mpya Yesu, ukatawale kwa uwezo katika jina la Yesu Kristo.
Madhabahuni pake yuko hapa. Mungu anasikia vilio vya watu wake.
Ukishuka kwa maisha yetu, Mtakatifu ukishukisha, ukishukisha damu ya Yesu, ukishukisha maneno yako katika jina la Yesu Kristo.
Baba anasikia vilio vya watu wake. Yesu anasikia maisha ya kila mmoja, anasikia maneno ya vinywa vyetu, masaa na majira wa Yesu Kristo yote.
Tukawezeshe Yesu, ukishukishe watu wako Yesu. Nakushukuru kwa uwepo wako masaa haya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu afichiki chochote, afichiki chochote, afichiki chochote huyo Yesu.
Yesu, waliokuwa hapa utaona mioyo yetu, utaona miguu yetu, utaona roho ya kila mmoja Yesu.
Hayajua yote mapito yako.
Yesu, nakushukuru kwa yote yenye unayoyatenda.
Nena na Yesu Kristo, nena na Yesu Kristo, nena na Yesu, mwambie Yesu mapito yako yote.
Jina lako liabudiwe juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Nena na Yesu Kristo.
Ni
Hana alijipeleka mwenyewe kwa madhabahu ya Eli na akafungua moyo wake wote mbele za Yesu, na akamwambia ya kwamba niondolee aibu zote hizi, nipe mwana, nipe mtoto nami niitwe mama, nipe mwana, niondolee aibu, niondolee utasa Yesu.
Yesu, mapito yote yenye niyapitia kwa wema wako Yesu. Yesu, ulikuwa aibu mapito, ilikuwa ni kwa sababu Yesu nilitaka kukutishia Yesu yote madhabahu unaenda kutufungulia Yesu.
Mwambie Yesu yuko hapa madhabahuni, akuondolee roho ya umasikini.
Yesu ukaondoa kila kitu chenye kilikuwa kwa maisha yake, akapoteza opportunity, akapoteza mali yote yenye alikuwa nayo.
Mwambie Yesu. Na Siana alitoka na akajipeleka kwa madhabahu ya Eli na akamwambia Mungu, Mungu, madhabahuni pako nipe mwana, niondolee kicheko hiki.
Kusudi Yesu ungekuwa mtihani Yesu, mtihani wa maisha, mitihani utakupatia yatimize ili ya kuamini ya kwamba wewe Yesu maisha yote ninayoyapitia ni kwa sababu Yesu ulikuwa unataka kufikishia ya madhabahu ya juu ya madhabahu Yesu, Madhabahu yaliweza kunipatia mwanzo mpya, iliweza kunipatia maisha mpya katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Yesu akuondolee kuchekelewa katika ndoa yako. Mwambie Yesu akuondolee kuchekelewa kwa wana wako. Mwambie Yesu akuondolee kicheko kwa ajili ya mapato yako. Mwambie Yesu akuondolee kicheko ni kwa ajili ya aibu Uendapo unakataliwa. Mwambie Yesu akuondolee kukataliwa, akupe jina, akupishe hiyo jina, akuvishe hiyo heshima.
Yesu alikudumu, hakukukana Yesu, hata alipopoteza yote yote, ukapata mwili wake ukapata vidonda, mpaka anapata hata huwezi kuna mlango.
Mwambie Yesu yuko hapa madhabahuni katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Fungua kinywa chako na moyo wako, nena na Yesu.
Mke wake anamwambia mkane Mungu, lakini hakumkana Yesu. Ninajikabidhi mikononi mwako kwa mapito yangu yote Yesu unayajua. Ilikuwa unanibadilisha, ilikuwa unanifikisha kuweza kufika kwa madhabahu yaliyo na uhai, nikaweze kuyaelewa madhabahu, nikaweze kuyajua, nikaweze kujua kusikia kwako, nikaweze kukuona Yesu, katika jina la Yesu.
Neema yako Yesu inatosha. Umande wako Bwana Yesu kutoka mbinguni, Yesu naunyunyiza madhabahuni.
Nakushukuru Yesu.
Uhai, uhai na umande wa uhai, uhai na afya kwa watu wako, uhai na afya, uhai na afya.
Yesu,
Life, oh Lord Jesus.
Asante
Thank you, Lord.
kunipatia ulichonitengenezea. Uliniambia ya kwamba ulinijua kabla niingie kwa tumbo la mama yangu.
Thank you for your power. Thank you for your power.
Yesu, safari yangu uliijua kutoka mwanzo hata mwisho.
The power of your altar, Lord.
Yesu, vitabu zangu umefungua Yesu.
Thank you for your moving power. Thank you for your moving power, Lord Jesus.
Yesu, nikajua Yesu ya kwamba sitembei kwa neema yangu, sitembei kwa uwepo wako, isipokuwa ni kwa uwepo wako Yesu.
You are moving power in your altar. Thank you, Lord Jesus.
Ninakushukuru kwa yote, nikiomba msamaha kwa yote yenye nilifanya Yesu.
Safisha viungo, safisha mifupa, safisha damu, safisha akili, safisha mawazo, safisha watu wako, safisha watu wako na uchafu wote, safisha watu wako Yesu, safisha mwanadamu, safisha chochote kile, safisha, safisha kwa uwepo wako na damu yako utamani, wafanane na dhahabu, dhahabu, dhahabu yako kwenye madhabahu, dhahabu yako madhabahuni, wafanane na hii dhahabu, wafanye dhahabu.
Nikuacha so many I come before you, God of God of glory. For your forgiveness, God of glory. Of glory. There was no one to teach me, God of glory. I thought there was so many teachers, God of glory. None. There was no one who speak life in my life.
Safisha, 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 safisha mwanadamu yeyote aliyetoka kwake akajitoa, akawacha madhabahu mengi, akapika katika nyumba, akafika katika nyumba, akafika madhabahuni.
In the mighty name of Jesus. But God, when you brought down Ahab altar, I speak life, God of glory. The life that I wanted to hear, God of glory. The life, God of glory, that I wanted to hear from you.
Safisha mwanadamu, safisha masikio ya mwanadamu, safisha macho ya mwanadamu, safisha viungo, safisha mifupa, safisha damu, safisha, safisha, safisha hata nyayo zao wakanyangapo wafanane na dhahabu, waendapo wamiliki.
The life, God of glory, that I wanted to live. God of glory, the voice that wanted to hear, to keep listening to you, God of glory. I thank you for your glory. Because of your forgiveness of my sins. Forgive myself, God of glory.
Safisha, safisha, safisha watu wako Yesu.
Everything that happened in my life, everything, God of glory, that I did, that was not right, God of glory. I ask for your forgiveness, God of glory. You're so forgiving, God of glory.
Thank you for your power, thank you for your power, Lord. Thank you for your power.
In your life,
Kausha vidonda za ndani, kausha vidonda vya tumbo, safisha mwili wa mwanadamu, pitia watu wako, safisha figo, safisha infections zote, safisha vizazi, safisha infections kwa watoto wa shule, safisha akili, safisha mwanadamu, safisha, safisha watu wako katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus.
when you came into Jesus' life, he turned it, God of glory. Not know what was happening in his life. He thought, God of glory, that by speaking to his brothers and his parents, he was speaking to his people, God of glory. But he didn't know, God of glory.
Safisha, safisha, safisha mwanadamu, wang'ae wafanane na madhabahu, wang'ae wafanane na madhabahu.
There was so much hatred. He did not know where that hatred came from. But God of glory, he kept moving on. He kept being betrayed, God of glory.
Safisha watu wako. I thank you for your moving power.
But what he didn't know is because you were preparing a good land, God of glory.
I thank you for your deliverance. I thank you, Lord, for cleansing your people. Cleanse your people, Lord, with your blood.
For him to be sown, God of glory, in a foreign land, God of glory.
Cleanse your people with your blood, oh Lord. Cleanse your people, Jesus.
Where you are going, God of glory, bless him, God of glory.
Cleanse your people with your power, Lord. In the mighty name of Jesus.
He was going to jail, God of glory.
In the mighty name of Jesus.
A jail, God of glory, that gave a revelation, God of glory, of whoever he was, God of glory.
Cleanse your people, Jesus, your altar.
It was like suffering, God of glory.
In Jesus' mighty name.
But it was a pathway, God of glory, to your glory. You gave him, God of glory, a new land, God of glory. You blessed him in a new land, God of glory, where his people got to stay healthy, God of glory.
Oh Lord, I bow before you.
By him, God of glory.
Lord, I know I'm nothing before you, oh Lord Jesus.
Whatever, God of glory, has been happening, God of glory, in my life, I believe, God of glory, it is a gate, God of glory, to your blessings, God of glory, in the mighty name of Jesus.
But Lord, use me as your vessel. Oh Lord, to preach your word, your living word, oh Lord. Use me, oh Lord Jesus. Use me just the way you want, oh Lord.
Search me, O Lord, and use me just as your vessel.
Thank you, God of glory, for this moment, God of glory. Thank you, God of glory, for your presence in
Oh Lord, I know